Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine yaliyopokelewa waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali kula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kanisa letu kuna mapokeo ambayo wakati fulani yanachukua nafasi ya amri za Mungu. Kuna vitu ambavyo tunavifanya sisi wakati fulani vinachukua nafasi ya amri za Mungu kuliko amri za Mungu zenyewe. Mapokeo kama hayo yanakuwa kikwazo kwa watu kwenda mbinguni. Mapokeo ambayo mara nyingi yametengenezwa na wanadamu na sio amri za Mungu. Mungu anatualika kufuata amri zake, kutii amri zake ambazo ametupa, lakini pia mafundisho ya kanisa, mafundisho ya mababa, mafundisho ambayo ni yanatusaidia katika safari yetu ya wokovu. Lakini kuna mengine ambayo tunajitengenezea, sio hata mafundisho ya kanisa, sio mapokeo ya kanisa, ni mambo ambayo tunajitengenezea na wakati fulani yanakuwa vikwazo kwa wokovu wa mwanadamu, wokovu wa kila mmoja wetu. Basi tujitahidi sana Mambo ambayo tunajitengenezea, sheria za kibinadamu ambazo tumejitengenezea, tujitahidi kusiacha ili zisiwe vikwazo vya watu kwenda mbinguni. Kuna wakati tunajiwekea sheria nyingi sana kuhusu ubatizo. Mtoto anayebatizwa ni lazima hiki na hiki na hiki, wazazi wake wawe wametimiza moja mbili, wawe hivi na hivi, na tunawanyima watoto ubatizo kwa sababu ya kujiwekea mapokeo ambayo mara nyingi hayana msingi katika mafundisho ya kanisa, mapokeo ya kanisa, lakini pia katika amri za Mungu. Tujitahidi sana, hasa sisi viongozi, tusiwe mafarisayo, tusiwe Wayahudi hawa wasipoamini ambao wamekusanya sheria nyingi ambazo mara nyingi zinakuwa kizuio na kuwa pingamizi kwa watu kwenda mbinguni. Tusiwe wanafiki, tunaangalia ya nje tunasahau ya ndani. Tusiwe wanafiki ambao tunaangalia tu ya nje, basi huyu anafanana vizuri, huyu amevaa vizuri, basi huyu anastahili kuliko huyu kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Lakini hatuangalii moyo wa mtu, hatuangalii ya ndani. Kuna mambo kama hayo naomba tujiepukane nayo. Muumini anahitaji huduma. Sakramenti siyo yangu, sakramenti ni ya Kristo. Ni Kristo mwenyewe kuja kwa watu wake. Tujitahidi sana tusiwanyime waumini sakramenti kwa sababu ya mapokeo yangu na wewe ambayo zingine tumejitengenezea kule jumuiani, tumejitengenezea hapa parokiani. Tujitahidi sana tusiwe mafarisayo wanafiki ambao tunazuia watu kwenda mbinguni kwa sababu ya kujitengenezea. Mtoto huyu, mzazi wake hajafunga ndoa kanisani. Mtoto huyu, mama yake alimzaa akiwa kwao. Jumuiani halipi zaka, halipi majitoleo ya jumuiya. Tunajiwekea vitu vingi sana, tunawazuia watoto wazuri kwenda mbinguni, kuwabatiza kwa sababu tunataka pesa. Kwa sababu tunaangalia masuala ya fedha, tunasahau kwamba huduma ni muhimu zaidi kuliko pesa. Tuko hapa kujenga ufalme wa Mungu na sio kutumia kanisa kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya mambo ya dunia peke yake. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa letu linatupa sisi mapadri nafasi ya kipekee sana ya kumsikiliza muumini aweze kujieleza kwa mambo ya ndani ambayo siwezi kuwatangazia wote, siwezi kuambia wengine. Nimepewa fursa kama paroko kuwasikiliza waumini kwa mambo ya ndani, na muumini huyo anapozungumza na mimi kwa mambo ya ndani, mimi nimepewa nafasi na uwezo na mamlaka ya kanisa kumsikiliza huyu mtu na kutekeleza mambo fulani kuhusu imani yake. Kwa hivyo tusije wakati fulani mambo fulani yamekubalika alafu sisi tunahukumu kwa sababu tunaona kwamba huyu amekubalika kufanya hiki, amekubalika kubatiza mtoto wake, amekubalika kufanya hivi, lakini hatujui ya ndani aliyomshirikisha paroko na tunaanza kuhukumu. Mambo mengine yanazuia kwenda mbinguni kwa sababu hayasaidii watu kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wanafungiwa kwenda kufunga ndoa kwa sababu wanataka harusi kubwa ya mavazi mazuri, na hizo ni mila, hiyo mapokeo ambayo tumejiwekea. Hamna mahali sakramenti nasema ni lazima uvae shela, ni lazima uvae suti, lazima uwe na gari nzuri, lazima uwe na magari mengi, lazima tuwe na maandalizi makubwa ya mamilioni ya pesa ili watu waweze kupata sakramenti ya ndoa. Lakini hayo ni mapokeo ambayo tumeyapata na tumekuwa kifungoni kwa mapokeo ambayo siyo ya muhimu katika maisha ya Ukristo wetu. Mapokeo hayo yametufanya sisi tumekuwa kifungoni kwa miaka mingi. Ukiambia wanandoa, kwa nini hamjafunga ndoa? Tunajiandaa. Tunajiandaa kwa nini? Tunatafuta mamilioni ya pesa ambazo hazitawahi patikana. Kwa hivyo tunakuja tunafika kiwango mahali tunakufa hatujafunga ndoa kwa sababu tulikuwa tunatafuta mali na shela na suti ambavyo utavaa siku moja na havina maana tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mapokeo ya aina hayo yanazuia watu kwenda mbinguni.
Ndoa, sakramenti ya ndoa haihitaji shela, haihitaji manguo zile nyeupe nyeupe ambazo zinaonyesha nguo nyeupe hizi ambao akina mama wanapenda sana wakati wa ndoa, zinaonyesha ni msafi, kwamba huyu mke ni safi. Lakini mara nyingi najiuliza, ni msafi kwa ndani? Tumsifu Yesu Kristo. Mavazi hayo yalikuwa yanaonyesha ubikira. Wangapi wanakuja ndoa kwa ndoa wakiwa na bikira? Wangapi wanakuja wakiwa bikira? Alafu nataka bila shela, bila nguo nyeupe siwezi kufunga ndoa. Lakini hakuna ubikira wowote ndani mwako, uliisha kitambo. Hakuna mahali kanisa linafundisha kwamba ni lazima uwe na nguo nzuri, suti, sijui ni uje na bukta, uje na t-shirt iandikwe kule Chama cha Mapinduzi, maendeleo iendelee, sijui nini naendelea, utafungishwa ndoa. Uwe sio siwezi kanisani, nataka baba uje nyumbani, chumbani kwangu, nitawafungisha nyumbani kwako, kuwe na kiti kusiwe na kiti, utafunga ndoa. Lakini kwa nini tumejiwekea vizuizi vingi hivi? Kwa sababu tumechanganya ya Mungu na ya kidunia. Sakramenti ni sakramenti. Kuna watu wamefunga ndoa kitandani wanalala. Wagonjwa wamefunga ndoa. Juzi juzi nimefungisha ndoa hapa. Mama mmoja amefunga ndoa na Muislamu, tumefunga ndoa, amefungisha ndoa. Niliandikisha hiyo ndoa dakika hiyo na nikafungisha dakika hiyo. Wanasema mbona haikutangazwa? Pole sana. Kwa sababu muumini anataka sakramenti na yuko katika hali ya kufa, hatari ya kufa, kanisa linaturuhusu. Msikilize huyo muumini yuko katika hatari ya kufa. Askofu hayuko jumboni, kasafiri. Nitapata wapi kibali cha kufungisha? Yeye ni Muislamu, mume wake ni Muislamu, yeye mwenyewe Mkatoliki, amefungiwa ndoa kwa miaka hii yote, anatamani sakramenti na karibu anakufa. Tutasubiri askofu atarudi lini? Na huyu mtu kesho anakufa. Nilimfungisha ndoa. Tunaruhusiwa katika mazingira magumu ya namna hiyo. Mtu anataka sakramenti, na huyo mama hakumaliza mwezi mmoja alifariki. Alifariki akiwa amempokea Yesu wa Ekaristi, amefunga ndoa katika kanisa takatifu Katoliki, ameenda kwa Mungu akiwa safi. Oh, mbona hatukula ubwabwa? Potelea mbali na ubwabwa wako. Ndugu zangu, tunajizuia kwa mapokeo ambayo hayana faida. Tunajizuia masakramenti, tunawatesa watu. Oh, huyu hatujasijui nini hiki na hiki, tunakuwa na vitu vingi. Huyu hawezi kuzikwa kwa sababu oh sijui na nini. Watu wakifa wanahitaji sisi tuwe karibu na familia zao zaidi kuliko wakiwa hai. Mtu amekufa, amekufa. Lakini familia haya waliobaki wanahitaji kanisa yao iwe karibu na wao zaidi, kuwaliwaza, kuwapa nguvu, matumaini, kuomboleza na wao. Lakini wakati huo sisi ndio tunasema huyu oh, alitoa zaka, oh, huwa anaenda, oh, sijui nini na nini. Tunajiwekea vitu vingi, tunawanyima wanaoomboleza nafasi ya kuwa pamoja na wao. Eti tunatafuta pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Pesa hazitoshi, hazitatosha. Lakini tuwe karibu na wenzetu wakati wanahitaji. Tunajiwekea mapokeo ambayo mengine ni ya kizuizi, ni kikwazo kwa watu kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tuangalie jinsi Yesu hapa tunaona analaumiwa, anatuhumiwa kwamba amevunja sheria, ametuhumiwa amevunja sheria za Wayahudi, ambayo yeye hajavunja sheria, lakini ametuhumiwa kwa uongo kwa hawa ambao kweli ni wapumbavu, kweli ya ajabu. Kwa nini? Yaani wanamwangalia mwana wa Mungu yuko hapa, lakini wanauliza kwa nini hujanawa mikono hadi kiwiko? Hiyo ni mambo ya ajabu kweli. Mwana wa Mungu badala ya kuona uokovu uko hapa, unaanza kusema kwa nini watu wako na wewe hamnawi mikono hadi hapa?
Hiyo ndio upuzi tunao. Oh, kwa nini harusi hii hatujala vizuri, hatujanywa, sijui ya nini? Badala ya kutumia hela kusaidia watu wanandoa, mumekasana, lazima tuende kwa ukumbi. Hawajanawa mikono, hawana hela za kutosha, hatuwezi kufunga ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaangalia mambo ya kipumbavu ya nje tu ambaye hayana umuhimu wowote. Ndoa hii, harusi ni siku moja, dakika ngapi peke yake hapa tumemaliza harusi, wamemaliza wanaenda. Lakini maisha ya ndoa ni miaka 50, miaka 70, miaka 100. Tukiwaambia maandalizi, maandalizi baba, unajua sijui nini, maandalizi yanachukua muda. Wengine wanakuja kwangu wamenisumbua na mimi nimewachoka waumini ambao wanakuja dakika ya mwisho wanatuambia wanataka kufunga ndoa, na wengine hawana masakramenti, wengine sio Wakatoliki. Mmenichosha. Alafu unakuja hapa, baba, naomba tu, tumeandaa tayari ndoa, tumetangaza tayari, ndugu zetu wameanza michango, naomba uharakishe afunge ndoa. Anafunga ndoa, baada ya mwezi mmoja ndoa inavunjika. Mnanichosha waumini wa aina hiyo. Nimewaambia njoo tuongee kabla, tujue huyu mama, huyu mtoto yuko tayari, ni Mkatoliki, ana masakramenti, tusikilizane, niwaelewe kwanza, niweze kuwasaidia. Lakini hapana, ndoa imeandaliwa tayari, tumetoa kadi, tuna michango tayari, baba, hatuwezi kusubiri, lazima ufunge ndoa. Lakini huyu muumini ni Muanglikana, huyu ni Mlokole, huyu ni Muislamu, mnataka afunge ndoa baada ya wiki mbili kupewa mafundisho. Ndani ya wiki mbili, ndani ya mwezi mmoja, baba, hii ndoa tunaivunja. Simuelewi mke wangu, simuelewi mume wangu. Lakini tulipokuambia subiri kidogo tumwandae, hapana paroko, mbona unatuharibia siku yetu? Hii siku ni yetu paroko, huyu wewe paroko mkorofi. Tumsifu Yesu Kristo. Inanichosha ndugu zangu. Kwa wiki hili lililopita nimekuwa na muumini mzuri, namjua namfahamu vizuri, amekuja analia, baba, naomba ukubali watoto wangu wafunge ndoa, huyu akuje kanisa letu afunge ndoa. Kweli? Alafu baada ya mwezi mmoja ndoa inavunjika, unaanza kulalamika na kulia. Tuandae ndoa, sio harusi. Harusi ni dakika moja, dakika chache tumemaliza harusi, lakini ndoa ni miaka. Mungu ni mwema. Nikiwaambia naomba kama mnaenda kufunga ndoa, naomba mje tuonane na paroka awaelekeze. Sio kwamba sipendi muwe na harusi zenu, na sitakuja na sitaki kuja harusi zenu, chakula hii hainihusu. Njoo hapa kanisa, mnafunga kanisa. Lakini ndugu yangu, tuandae wanandoa vizuri. Vijana nyinyi, unaenda kutuletea Muislamu, nataka mfunge ndoa na yeye baada ya kupewa mafundisho ya wiki moja. Anajua nini kuhusu imani ya kanisa takatifu Katoliki? Hao ndio wanahangaika kesho, na umpata jana wamejaa kwa mamposa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hey, ndio wamejaa kule. Wanatafuta miujiza. Hawana imani, hawajui imani ya kanisa Katoliki. Lakini nyinyi mmeandaa, mnataka harusi, mnataka shela, mnataka masuti, mnataka magari. Kwa ofisi yangu yanajaa makaratasi. Baba, tunaomba ndoa hii itangazwe batili. Tunaomba hii ndoa ivunjwe. Oh, huyu aliondoka tayari, baba aliondoka, ameolewa na mtu mwingine tayari, sasa mimi nifanyeje baba? Sasa tulipokuambia subiri kidogo, hautaki kusubiri. Huyu paroko anatuchelewesha, huyu paroko sio mzuri, huyu padri si. Yesu wangu, unafikiri mimi ndio naishi na huyo mke wako? Mimi nikikufungisha ndoa yangu, ndugu yangu, tunamalizania hapa. Wewe ndio utaishi na yeye chumbani kule, mtavurugana kule, mimi sipo. Mimi niliamua maisha ya kuishi peke yangu hadi kifo kinitenganishe na dunia hii. Sio na mke na mume. Nawaomba ndugu zangu, tuandae ndoa. Tuache mapokeo ya dunia ambayo hayatusaidii. Tumsifu Yesu Kristo. Hayatusaidii kabisa. Tuandae ndoa, kwa sababu unaenda kuishi na mtu haujawahi ishi na yeye kwa miaka yako yote. Mnakutana mkiwa miaka 30, mwingine 20 na ngapi, mnakutana kwa mara ya kwanza, mnataka kuanza kuishi pamoja, kulala kitanda kimoja hadi kifo kiwatenganishe, na unataka uharakishe. Unaenda wapi? Una miaka 20, utaishi na huyu mtu miaka 70. Wengine wanatoka, wengine ni wachawi, wametoka kwa wachawi, wewe unaharakisha. Unaleta, wanakuleta nyoka nyumbani, unaanza kulalamika.
Oh, nyoka huyu mimi siwezi kumlea. Amekuletea chungu cha wachawi basi. Tukwambia jaribu kuangalia nyinyi vijana nyinyi. Mnapenda kukimbia kimbia.com, mnakutana kwa mitandao tu. Na hapo hapo mnaleta baba huyu nataka mfunge ndoa naye. Utafunga ndoa na mchawi. Mapokeo ya dunia ni mabaya zaidi, tumsifu Yesu Kristo. Ni mabaya, hayajengi, yanavunja. Njoo mapema tuongee, nimsikilize huyu dada, nimsikilize huyu mama, huyu baba, nijue huyu kijana namna gani yuko tayari, ame sakramenti ya kipaimara, ana sakramenti ya komunio, amebatizwa, kama ni Mwanglikana ni kanisa lingine, tuweze kuona utaratibu gani aweze kufunga ndoa. La sivyo akikuacha akikimbia na mtu mwingine, unakimbia kwangu, baba naomba unisaidie. Siwezi kukusaidia, pole sana, bebana na shida zako. Vijana, mmesikia vijana wangu? Bana, acha haraka, haraka haina, hautaenda mbali. Hautaenda mbali. Ndoa katika kanisa Katoliki sio, haina talaka hadi kifo kiwatenganishe. Acha kuharakisha, mmenichosha kweli. Yaani sijui nifanye nini. Vijana, hii maneno ya mtandao, kukutana na mtu kwa Facebook, kwa Twitter, sijui wapi vingine TikTok. Upuzi wa TikTok achana nao. Hiyo TikTok sijui nasikia inaosha uso, inafanana vizuri, sijui kila kitu inaosha, unakuwa ni kama, na kumbe sio. Ukikutana na yeye sasa, amka asubuhi ama atoke kuoga umuone uso, ndio utashangaa. Sura kama ya chura, na kwa mtandao ni kama malaika. Na waombeni, chukue muda vijana wangu, chukua muda. Tuchukue muda tuwajue, tutume wazazi ndugu zetu waende kule nyumbani waangalie huku kuko namna gani, ni watu wa aina gani, wanaishi maisha ya aina gani, wachunguze. Ni Mkatoliki ama sio Mkatoliki, huyu mtu wa aina gani, waweze kuchunguza. Basi unapomuingiza na kwenda na yeye nyumbani, una asilimia kubwa kwamba huyu kweli anafaa. La sivyo utakutana na mtu ametoa mimba 5, unaingiza yeye ndani, hakuna kuzaa. Oh baba tuombee, oh sijui twende kwa Mamposa atuombee. Atawaombea, atakula hela zenu, atafanya nini? Kizazi hakipo, aliharibu, hakuna kuzaa. Tuchunguze ndugu zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kule vioni kuna mambo maajabu yanafanyikanga vioni kule. Haujui kinachofanyika vioni kule, wako kule wanafanya mambo ya ajabu, lakini wewe mnakutana na yeye harusi tu, tuonekane kwa shela, nionekane sijui na suti nimevaa, magari mazuri. Haki ni shida. Kwa ofisi yangu zimejaa kesi za watu wanaokuvunja ndoa, wanataka kuvunja ndoa kwa sababu walioana bila mipango, bila utaratibu, bila maandalizi. Mapadri tunaandaliwa zaidi ya miaka 15. Wewe unakuja na huyu anaenda kuishi peke yake. Miaka 15 anaandaliwa, anaenda kuishi peke yake. Wewe unaenda kuishi na mnyama mwenzako, alafu unataka uandaliwe kwa siku mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Sijawaita wanyama, sisi ni wanyama kwa lugha ya kibiolojia. Sisi wote ni wanyama. Sawa eh? Sema nimewatukana hapa. Lakini mwanadamu sio rahisi. Mwanadamu unayemuona amependeza huyo, ingia ndani jumbani ndio utaona. Wengine wanageuka kuwa mashetani. Kuna siri ya mwanadamu ambayo mimi na wewe hatuwezi kujua. Hata uishi na yeye miaka yote, kuna siri ya mwanadamu ambayo hautawahi kujua. Kwa hivyo lazima tuende taratibu, tusije tukajipata mahali ambapo ni pagumu zaidi. Mungu ni mwema. Lakini Yesu wetu, jinsi wanamlaumu, wanalalamika, wanamsemea mambo mabaya, tuhuma mbaya za uongo, Yesu anaichukuliaje? Yesu anajibu namna gani? Yesu wetu anajibu kwa upendo. Wanatuhuma hao wote sio kama mimi. Yesu sio mkali kama mimi. Yeye atukane watu. Yesu yeye anaenda kwa tuhuma hizi ambaye ametuhumiwa kwamba anafanya vibaya, hafuati sheria, hafuati amri za Mungu, hafuati sheria za Wayahudi. Wanamtuhumu, lakini wanapomtuhumu yeye anajibu tofauti na mimi na wewe ambaye tunastahili kujifunza. Ninastahili kujifunza jinsi Yesu anawajibu hawa wanaomtuhumu Kwamba amefanya makosa. Anawajibu kwa njia gani? Anawajibu kwa njia ya upendo. Anawajibu akitumia maandiko, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hakuwa mkali kama mimi Yesu. Aliwaelekeza, mnafuata mila na desturi za wanadamu na sio sheria za Mungu. Mimi na wewe tunapotuhumiwa kwa uongo, tutumie maandiko kuwajibu hao ambao wanatuhumu kwa uongo, lakini pia tujue mambo haya ambayo wanafuata ni ya kishetani, sio wao. Mambo haya shetani anatumia nafasi hiyo kuwachelewesha wanandoa kufunga ndoa. Ni shetani anawatumia. Kwa hivyo mimi sistahili kukemea hao na kuwafukuza wao kama wao. Lakini shetani huyu ambaye amewaambia ndoa, ili ndoa iwe nzuri lazima uwe shela, hiyo ni kazi ya shetani. Akisema ni lazima uwe na ubwabwa, lazima uwe na ukumbi, lazima uwe na mamilioni na magari, hiyo sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Lazima uwe na fedha kiasi fulani, ukope ukope viroba. Nyinyi wamama, kuna kitu inaitwa viroba, viroba. Tumsifu Yesu Kristo. Mnavijua inaitwa viroba, viroba, vikoba, hivyo hivyo. Ni shida hivyo vitu. Ni shida, mnakopa, mnakopa, nasikia huyu anakopa hapa ili alipe hapa. Akiona ameshindwa kulipa hapa, anaenda kukopa hapa alipe. Tunaendelea kuwa na changamoto. Wengine wanakopa wanampeleka kwa Mamposa, mshindwe na mlegee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mama, mwache kukopa sana. Kukopa kwa ajili ya kula kwa siku moja sio nzuri. Unakopa uende utoe msaada kwa nini, utoe kwa ajili ya harusi. Kama mtu nilipenda sana mmoja alisema, waliandika pale WhatsApp group, oh, na kualika uwe kwa kamati ama uwe mchango wa ndoa yangu. Sasa mmoja akamuuliza, bwana, unanialika nichangie ndoa yako, huna uwezo wa kufunga ndoa siku moja, kusimamia ndoa yako siku moja, huna budget, lakini unataka kuishi na mke na mume na unataka mimi nikuchangie, kwani mimi nitaishi na mke wako? Alikataa kusema hivi upuzi. Kama huna uwezo wa kusherekea harusi yako siku, huna uwezo, mbona utuhusishe sisi? Mbona utuhusishe sisi? Naomba tuanze michango ya kupeleka wanafunzi shule. Tuachane na michango ya harusi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuachane na michango ya harusi, kukopa viroba, vikopa, sijui nini hizo. Muache kukopa kwa ajili ya harusi, ndugu zangu. Harusi mkija hapa tutawafungisha ndoa, mkitoka hapa mnatembea kwa mguu mnaenda nyumbani. Hizi gharama zote, na watoto hawaendi shule, watoto hawasomi, hatuna nguo nini, lakini gharama ya siku moja wanakula wanakunywa, basi. Hiyo sio kazi ya Mungu hii. Hiyo sio kazi ya, ni kazi ya kidunia na ina mkono wa shetani, tuachane naye. Mungu ni mwema na kila wakati. Hiyo sio kazi ya Mungu. Sakramenti ni bure. Mungu alituambia umepata bure. Ukija kwangu kaniambia, baba, sina hata ya kununua, inaitwaje pete. Kendeke, hatuwezi kushindwa kununulia pete. Hatuwezi kushindwa, tutakununulia pete ufunge ndoa. Lakini mambo mengi ya chakula na mambo mengine tuachane nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ya shetani kutuletea mtu Muislamu ambaye atakuja kutuvuruga kwa imani yetu, kwa sababu lazima umemuona unampenda. Yaani changamoto zipo nyingi ndugu zangu. Yaani mimi naumia sana kwa hiyo ofisi. Wanapokuja wawili na huyu ananiambia huyu baba alikuwa Muislamu, huyu si alikuwa, wote wameamua sasa hakuna tena maisha. Kwa sababu kuchanganya imani na mambo mengi. Huyu anapokuja kutoka kwao anajua kuoa wanawake wengi ni kawaida, sivyo? Kuoa wanawake hadi wanne si ni kawaida kwa Waislamu? Alafu unamleta unataka kuolewa na huyo Muislamu, atakapooa mke wa pili unaanza kulalamika. Unataka uachane na hiyo ndoa. Lakini si ulijua anatoka kwa imani hiyo? Na kule kuoa wanawake wawili, watatu, wanne ni sawa.
Mbona unakuja kulalamika? Pambana na hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usilete kesi, naomba utenguliwe ndoa sijui na nini. Hapana. Yesu anawajibu na kuambia hii kazi hii sio kazi ya Mungu. Hizi sheria mnajiwekea hizi sio sheria za Mungu hizi. Hizi sheria tumeziwekea kanisani hizi sio za Mungu. Hizi ni sheria ambazo tumejiwekea za kibinadamu, ni mila na desturi za kibinadamu. Ndoa za kitambo ilikuwa ukitoa mahari inatosha. Maneno ya harusi ya kuvaa vitu vingine hizi zote hazikuwepo. Tuweze kurahisisha mambo haya ambayo sio mazuri tuyaondoe, ili tuweze kumpokea Yesu, kwa sababu sheria za Mungu ni zile amri 10, na hakuna mahali imesema lazima uwe na hiki ndio upate sakramenti. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, niwaombe sana. Mungu leo Yesu anatufundisha kwamba desturi zingine ambazo tumerithi sio nzuri, zinatuzuia kwenda mbinguni, tuachane nazo. Na sisi mapadri upande huu tujitahidi sana tuwasaidie, tuweze kuwaelekeza, lakini mtupe fursa ya kuwaelekeza ili muweze kuishi maisha mazuri, kwa sababu mambo mengine ambayo yanaingia katika kanisa yanatuletea ushetani, yanatuletea mambo ambayo sio ya Mungu, ina mkono wa Mungu. Na sisi tukiwaelekeza, basi tuwaelekeze katika njia inayonyoka, ili na nyinyi muweze kupata mafundisho mazuri ya kuishi pamoja vyema kama Wakristo walio na imani takatifu, ili tusihangaike hapa na pale kwa sababu hatuna imani thabiti. Mungu ni mwema na kila wakati.